Hana msaada wowote kwangu. Nimejitahidi sana kumtafuta baba yangu ambaye ndio baba yangu mkubwa sasa. Lakini ameshaniambia kwamba mimi sio baba yako, baba yako atakuendeleza hapo ulipofikia. Namwambia mimi nina kosa gani sasa? Mimi kama mtoto, yani hapo nahukumiwa kwa nini? Lakini ndio hivyo. Ila nikaja nikagundua kwamba mwanaume akiwa anamlea mtoto kwa mapenzi yote, akijua ni mtoto wake, na mwisho wa siku akaja kujua kwamba mtoto sio wa kwake, basi anaingiwa na chuki kubwa sana. Ule upendo ambao alikuwa anampenda unageuka chuki zaidi ya ule upendo, na watakuwa tayari kufanya kibaya chochote kwa mtoto au kwa mama. Ndivyo ilivyotokea. Mwisho wa siku nabaki tu kuhengheng tu, sielewi. Niko mwaka wa pili chuo, nafanyaje ili kumalizia mwaka mwingine uliobakia? Ikabidi nianze kujiingiza katika mambo ya kutafuta pesa ili nijiendeleze kimasomo. Nishafanya kazi katika massage kama wewe hizo unazofanya, lakini sijaona faida yoyote ile, zaidi zaidi tu kama vile tu unatumikishwa tu, unawapa watu wengine faida. Kwa sababu kama ofisi ambayo nilikuwa mimi nafanya, mtu mmoja 40,000, lakini 35 inaingia ofisini, 5,000 ndo ya kwako. Zile elfu tano tano mpaka mwezi ukifika zinahesabiwa, uliingiza watu wangapi ndani ya mwezi huu, kila mmoja utapewa 5,000 yake. Haya, mwezi mzima umeingiza tu watu watatu, unapewa 15,000 yako. Haya, mwezi mzima nikapata shilingi 15,000. Inabidi ujiongeze kwa mteja akuelewe, utajua kiasi atakachokupa mteja hiko ni cha kwako wewe, akiingiliani na ofisi. Lakini sasa wateja wenyewe wana hela shilingi ngapi? Unafikiri mtu anakuambia tumia hapa na shilingi kadhaa. Ni hela tu za viswaswadu basi. Ikabidi nijiongeze mwenyewe. Mpaka hivi nafikia huu niko mwaka wa mwisho, sasa hivi nafanya field. Yaani ni kwa kujiongeza tu akili yangu mpaka sasa hivi unaona niko hivi, ukiniona yani unaniona queen nini nini, ni mimi mwenyewe napambana. Hii yote imetokana na mama yangu kuzaa na shemeji yake, jukumu la mzigo wote akamwachia mume wake. Mwisho wa siku ndio imetokea hivi. Kwa hivyo unamtengenezea matokeo mabaya mtoto wako. Kama hivyo huyo mwanaume anaanza kusumbua, anataka mtoto wake. Unadhani hapo inakuwaje? Yaani mimi mwenyewe tu umeniita nikushauri, lakini tu naona huu ushauri ni mzito kwa kweli. Sabri, nafikiria sijui niondoke tu, nifanye kitu chochote tu ili niachane na huyu mwanaume, nifanye mambo yangu. Kwa sababu nikiangalia nafanya kazi massage, yeye hajui kama mimi nafanya kazi massage. Massage hakuna hela hivyo. Lazima mwenyewe ujishughulishe kazi za ziada ndo upate pesa. Hivyo vote yeye hajui. Mtoto sio wa kwake. Hilo hajui. Hivi hapo mimi nipo katika group gani unavyoona? Wewe upo katika group ya undefined. Usicheke kweli. Yaani wewe group lako kama ni namba, basi wewe ni namba tasa, hugawanyiki. Lakini nikwambie kitu, damu ya mtu ni damu yake tu, hata iweje, lazima atakusumbua kumtaka mwanae. Jaribu kaa na mume wako, mwelezee ukweli. Akuelewe, asikuelewe, lakini mwambie ukweli. Hata mwisho wa siku huyu mwanaume akija kumfuata mwanae, yeye ajue. Kwa hivyo kuwa tayari kwa maamuzi yote atakayoyachukua. Kama kukuacha, kuwa tayari. Sabri ndo nawaza yani kwamba hata mimi nikiachwa sasa hivi nakuwa mgeni wa nani? Pale ndo ananistiri, nakaa pale najua nafanya mambo yangu kwa kulala kupo. Nafanya mambo yangu lakini najua mwanangu yupo sehemu salama. Nikiachika pale unafikiri nafanya nini? Sasa waidia hayo ulitakiwa uyawaze kabla hujafanya hivyo vitu. Sasa ushafanya, vishatokea, hauna jinsi. Kuwa tu muwazi, lolote litakalotokea utapambana nalo bwana. Mtihani sana. Okay bwana, mimi naona tuishie hapo, mwambie tu mume wako kweli. Kuna mtu ameniomba eti nikae nyumbani kwake kwa mwezi mmoja, alafu anipe milioni 3. Hivi wewe unaonaje hii? Sabri, mwezi mzima alafu akupe milioni 3. Wakati wewe ukishafanya madili yako mwenyewe kama unavyoniambia unapataga pesa zaidi na zaidi. Sio kwa tunajipotezea muda wako. Kweli hata mimi nimewaza hivyo. Lakini sasa hivi kuna pesa ambayo inahitajika pale chuoni. Na ili niipatie kwa haraka kwa sababu niambia nipe advance. Niipate hiyo haraka haraka alafu nitajua. Pia akinipatia hiyo advance nitakaa kwake kama wiki moja tu nitamtoroka. Eti nikae mwezi mzima, amenioa au kanitolea mahari. Ila Sabri, pole sana kwa yalokuta. Familia hizi zina siri kubwa sana. We acha tu mama zetu hawa tuishi nao tu basi.